Manabii walikuwa Wakristo. Kama manabii walikuwa Wakristo, mpaka wawe na roho wa Kristo. Muhammad yeye peke yake alikataa roho wa Kristo, lakini manabii wengine walikubali. Nisaidie Petero wa kwanza 1 mstari wa 10.
Inasema Katika habari ya wokovu huo,
Inasemaje? Katika habari ya wokovu huo ndio
manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza.
Maliza.
Na kama nyinyi ni Wakristo,
Na kama nyinyi ni wa Kristo,
basi mumekuwa uzao wa Ibrahim, uzao wa Ibrahim Na warithi sawa sawa na ahadi.
mumekuwa nani na nani? Kumbe watakaorithi ahadi za Ibrahimu wanaitwaje?
Wakristo.
Wewe soma vizuri Waislamu.
Wakristo.
Ai, Budha.
Wakristo.
Kumbe ni Wakristo.
Ndio.
Watarithi ahadi za nani?
Za Ibrahim.
Nyinyi wengine nyote finali jehanamu.
Khalidina fiha abadan. Na siku la chipsi Kuchomwa.
meza hiyo. Meza. Sasa hawa Wakristo hawa ndio wanafanya ibada yao kanisani. Majina yao yameandikwa wapi? Waibrania 12:23.
Inasema
Leo naomba kujua majina ya watu wa msikitini imeandikwa wapi?
Mkutano mkuu.
Yaani mnakaa hivyo kubahatisha, hamjui majina iko pande gani? Leo nataka hawa mashehe waseme majina yenu yako wapi? Yameandikwa wapi? Watoe leo. Leo natoa majina ya Wakristo mahali imeandikwa. Soma hiyo.
Mkutano mkuu.
Mkutano mkuu
na kanisa la wazaliwa wa kwanza.
Na kanisa la wazaliwa wa kwanza Walioandikwa wapi?
walioandikwa Mbinguni.
Hata waliandikwa wapi?
Mbinguni.
Kumbe majina ya Wakristo yameandikwa wapi?
Mbinguni.
Waislamu, majina yenu tunaomba mtuambie yameandikwa wapi? Ya Wakristo yameandikwa mbinguni. Msomaji, sasa kwa sababu majina ya Wakristo yameandikwa mbinguni, nisaidie Qur'ani 6:158 commentary yake.
Mwalimu,
Sasa naanza kuwahurumia Waislamu sasa, naanza.
6 158 maelezo yake.
Naanza sasa, Ndio.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Katika 6:158 Maelezo yake.
Twende. Inasemaje?
Niko hapo mwalimu, inasema hivi.
Inasemaje?
Katika maelezo yake inasema.
Ndio.
Inasema Uislamu mtupu haukusaidii usiingie motoni.
Uislamu mtupu. Ndio. Kumbe Uislamu mtupu haukusaidii usiingie wapi?
Motoni.
Wewe unafikiri hao wote wamekaa hapa hawana Uislamu mtupu? Wako na Uislamu mtupu hawa wote. Na haitoshi kukusaidia usiingie motoni. Sasa lazima muwe wa Kristo ndio majina yenu yaandikwe mbinguni. Kivinginevyo mtaona cha mtamakuni. Nyinyi pigeni kelele hapo wa mama. Wacha siku ile itapigwa baragumu mchomoke kwa makaburi, mkutane na moto ndio mtashangaa. Mtasema Dasha kuja. Sasa hiyo sipatikani.
Hiyo siku atakuwa akisema ya wailata laitani lam attakhidhu Mazinge khalila, na itakuwa late.
Msemaji, sasa naomba unisaidie hadithi ya Mtume Muhammad.
Mwalimu,
Hadithi ya Mtume Muhammad Alulu al-Marijani.
Lulu al-Marjani.
Hiyo hii pande hii umeweka huko. Hadithi ya 1808.
Hadithi ya 1808.
Ndio. 1718, 1708 hapo. Nilikuwa niweka kaba, chukua kakaba tu.
Oh, 808. Hadithi ya Abu Sa'id Khudri.
Mtume aliona akaona, hawa watu wangu hawa wasipokuwa Wakristo watapotea. Sikia vile alisema Mtume
radhiallahu anhu.
Ndio, ni dakika moja maliza.
Kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema.
Amesemaje?
Wallahi, wallahi, mutazifuata njia za wale waliokuwa kabla yenu, shubri kwa shubri, dhiraa kwa dhiraa, kiasi kuwa hata kama wataingia katika shimo la mburukenge mutawafuata.
warahi, warahi, ndio
Tukasema, ewe Mtume wa Allah, unawakusudia Mayahudi na Wakristo?
ndio
Akasema, kumbe ni nani?
Ni Wakristo. Mkuwe Wakristo ndio muandikwe mbinguni. Mbure jehanamu inawangoja.
Haya, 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 haya. Raha sio raha.
Wangapi wanafurahia huu mkutano? Nione kwa ishara ya mikono. Asante sana, asante sana. Sasa huyo ni profesa wa vitabu aliyemeza vitabu vyote. Amepeleka mada iliyonyoka, hata mwenye tu akili ya kula ugali na mchicha anaelewa kabisa, hahitaji ubwabwa kila siku. Asante sana mwalimu kutoka Nairobi, umepeleka mada vizuri, na sasa tunaona Waislamu wote wanaenda kuwa Wakristo, makanisa yatajengwa kila mahali. Ninyi mnacheka na huku wameanza kukubali. Sasa ninyi hata mkishangilia hii meza imeanza kukubali. Bila kupoteza muda, chairman mwenza, karibu sana.
Kasema wao ni wafuasi wa Yesu. Imefika mpaka tunaanza kutafuta wafuasi. Jamaa, Chadema hawana wafuasi, CCM, Kafu. Hatukuja kutafuta wafuasi hapa, tumekuja kutafuta dini ya manabii. Wapo hata wafuasi wa shetani. Akasema katika Qur'ani 3:19 pale Mungu aliposema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Akasema, anasema mtu mwingine. Sasa wewe ukija ukipanda hapa aje aseme Mungu Ukristo ni dini yangu. Saba.
Aya, nifikiri tunaanza kabisa na ule mchoro.
Wewe 7:17 mchoro wa nini?
Au
Anasema shetani mwakalia mbele, kulia, kushoto, nyuma, yeye yuko katikati. Kweli, soma hiyo.
inasema kisha nitawafikia mbele yao,
Hebu weka mstari mbele ya hao, nyosha nyuma mbele,
nyosha mbele hivyo, na nyuma yao,
Peleka mstari mpaka nyuma.
nyuma, na kuliani kwao,
Peleka mstari kulia
na kushotoni kwao.
na kushoto kwao. Jamani, msalaba sio msalaba. Shetani ni msalaba.
Huyu alijuaje?
Wewe ulijuaje kama msalaba ni shetani? Allahu Akbar.
Takbir!
Wewe tatizo ukuuchora vizuri. Mbele, nyuma, mti wa katikati, kulia, kushoto.
Muislamu
Msalaba si msalaba. Huyo ndio shetani mwenyewe, yuko kanisani. Inna lillahi. Kwani wewe haya umeipata wapi?
hii mpya ni wasina.
Wewe ulikuwa una hiyo inapatikana kwangu tu.
Huyu ndacha awe anakuja kuja tena.
Wewe usizime kamera. Hiyo inapatikana kwangu tu. Akatoa andiko akasema njia ya uzima ni Yesu. Biblia zote saba, King James Version, Revised Standard Version, Union Version, International Version, Jerusalem Bible na International Bible. Hakuna aya inayosema njia ya uzima ni Yesu. Hakuna. Haya ni maneno wanachomeka wenyewe hapa. Yaani huyu akiuliza, huyu mwingine anachomeka njia ni Yesu. Nyie hamjaelewa, kwenye maandiko hakuna. Wewe usije ukachomeka, usimuulize huyu. Hakuna, narudia tena. Hakuna andiko kwenye Biblia zote duniani linalosema njia ya uzima ni Yesu. Hakuna. Kama linapatikana kuanzia leo mimi nahubiri kanisani. Tena nitapiga vizuri kabisa, nasema kwa jina la Baba na la Mwana na la Mtakatifu, amen. Mtasoma kanisani.
Na Mwalimu Mazinge, mimi nitapiga kengele.
Utapiga kenge? Hapana, tulia. Ametoa kitabu cha mwanzo kabisa. Kinasema Muislamu kamili anaamini dini ya Ukristo na dini ya Uislamu zote ni za Allah. Andiko hilo kwenye Biblia na kwenye Qur'ani hakuna. Hakuna andiko hilo, wamechomekea wenyewe. Na kama lipo aya hakuna. Tunataka Mungu aseme Ukristo ni dini, sio atoke mtu dini ya Uislamu, dini ya Ukristo zote ni za Allah. Hakuna andiko hilo. Kama mwanaume aje atoe aya, na akitoa aya wallahi wa billahi nabatizwa hapa. Yani aya ya Mungu itoke kwenye Biblia au Qur'ani iseme Dini ya Kikristo na dini ya Uislamu zote za Allah. Haipatikani mpaka kiyama, na Mungu hana mpango wa kumleta mtu huyo, na hajaliwi mtu wa kutoa aya hiyo. Acha unafiki. 7:15 yule msomaji Qur'ani hapo. 7:15 Mathayo. Kuna mtu anasoma Kiarabu hapo.
Naam. 7:15
7:15 kuna mtu anasoma soma Kiarabu cha kinafiki hapa.
Inasema jihadharini na manabii wa uongo,
Inasemaje? Jihadharini na manabii wa uongo.
watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
Wanaofanyaje? Lakini ni nani? Ndio maana utasema hapa finali jahannam halidina fiha abadan. Mungu anasema jihadharini na manabii wa uongo. Mnafiki sana huyu mtoto. Nimalize nisimalize? Hakuna aya Mungu aliyeumba wanadamu anatambua Ukristo ni dini yake. Tufanye conclude na conclude. Bado ngapi? Bado ngapi? Bado 4. 4:25 Yohana na conclude.
Naam. 4:25 twajua hiyo haja.
Yohana. Wewe fanya we 4:25.
Naam.
Hakuna kuunganisha hapa.
Inasema yule mwanamke akamwambia,
Nini? Yule mama akamuona Yesu akamwambia nini?
25 hiyo, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo,
Ndiyo. Ehe. Ehe. Tulia. Yule mama anamwambia Yesu, najua yuaja Masihi aitwaye Kristo. Yaani mama anamwambia Yesu, ehe.
naye atakapokuja yeye
Na atapokuja yeye.
atatufunulia mambo yote.
Safi.
Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye.
Yesu akamwambia ni nani? Yesu anasema mimi unayesema naye ndiye. Mama anasema tunajua yuaja Masihi aitwaye Kristo. Kristo ni jina la Yesu, sio dini. Hakuna dini inayoitwa Ukristo, hakuna. Si kwenye Qur'ani wala kwenye Biblia. Hakuna. Ikipatikana, mimi leo wa kwanza, na nitawaambia Waislamu wote wa Tanga waingie kanisani waimbe, Bwana tupeleke tukanywe supu lo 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 lo. Amosi 5:21, piga hiyo.
Inasema mimi
Inasemaje? Mimi, sikiliza Mungu. Sikiliza Mungu anasemaje?
nazichukia
Nini? Fanya haraka.
Mimi nazichukia sikukuu zenu, nazidharau, nami sitopendezwa na makutano yenu ya dini.
Safi. Sana. Safi.
Naam, ijapokuwa mnanitolea sadaka zenu za kuteketezwa na sadaka zenu za unga, sitozikubali, wala sitoziangalia sadaka zenu za amani na za wanyama walionona.
Naam. Safi. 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 Safi.
Niondoleeni, niondoleeni, niondoleeni kelele, kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu.
Nini? Nini? Ya nini? Kwa sababu ya vyenu. Takbir. 4:16 Luka. 4:16 Luka.
4:16. Akaenda Nazareti,
Hapo ndio nafanya namaliza hapo definition, namaliza hapo.
hapo alipolelewa,
Yesu akaenda Nazareti, hapo alipolelewa.
na siku ya Sabato, na siku ya Sabato, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Na siku ya Sabato, na siku ya Sabato, na siku ya Sabato. Si Biblia iseme sinagogi nini? Fungua nyuma ya Biblia. Fungua nyuma ya Biblia.
Katika herufi
T.
S, sinagogi maana yake ni msikiti ya Wayahudi.
Soma, soma. Sinagogi ni nini? Takbir. Yesu kaingia msikitini, Yesu hajaingia kanisani. Salamu alaikum.
Takbir! Raha sio raha. Nani kamuelewa Babu Mazinge hapo? Mkono juu. Babu, Mungu akulipe.
Tumuombee dua mzee huyu. Kazi anayoifanya Allah amlipe. Na sisi vijana wake tuko nyuma mashallah, na sisi tuje tu akina Mazinge wa baadaye. Takbir. Dakika 10 katumia vizuri, zimekwisha, mambo yako safi na ameeleweka. Wallahi Ndacha asipomuelewa Mazinge hatokuja kumuelewa mtu yoyote kabisa kabisa. Karibu mwenyekiti mwenza.